Polisi mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa yenye kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kitengo hiki kilianzishwa rasmi ndani ya Jeshi la Polisi Tanzania mwaka 2009 mkoani Mwanza na kilianzishwa mwaka 2011. Lengo ni kushughulikia kesi za ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto katika usiri, kutoa elimu, ushauri na saa, kufungua kesi, kupeleleza na kuwafikisha mahakamani wahalifu, kushirikiana na wadau mbalimbali na kuandaa taarifa za makosa ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Mwanza una jumla ya vituo 12 vyenye madawati ya kijinsia ambao ni polisi kati Nyamagana, Igogo, Nyakato, Ilemela, Magu, Kwimba, Sengerema, Misungwi, Ukerewe na One Stop Center iliyopo hospitali ya Sekou Toure mkoa wa Mwanza. Makosa ya ukatili ya kijinsia na ukatili dhidi ya watoto bado ni changamoto kubwa sana katika jamii zetu ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa kipindi cha mwaka 2020, jumla ya matukio 1387 yameripotiwa makosa ya ukatili ya wanawake na watoto. Kesi zilizofikishwa mahakamani ni 455, zilizopata hukumu conviction ni 210, zilizofungwa closed ni 61 na zinazoendelea kupelelezwa ni 661.
Mazingira salama, tunaendelea kutoa elimu katika makundi mbalimbali, kwa sababu eneo hili ndilo ambalo linaleta shida hasa kwa vijana wetu. Wanapata shida wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa sehemu za wazi, lakini pia wanapata shida wanapokuwa katika mazingira ya nyumbani. Sehemu ambazo tunafikiri kwamba ni salama kwa mtoto, ndipo ambapo inaonekana kwamba kumbe ni hatari kwa watoto, kwa maana ndugu na familia wanahusika katika hali halisi na kwa kiwango kikubwa katika kusababisha habari ya ukatili. Kwa hiyo tumejikita sana katika kutoa elimu katika makundi haya, ndio maana sasa tumeweza kutengeneza mabaraza ya watoto 154 katika kata zote na katika halmashauri zote kuhakikisha kwamba watoto wanaanza kujifunza haya mambo na masuala haya wakiwa katika mashule. Tunaendelea kushirikiana na wadau. Kwa mfano, tumeweza juzi tu kuadhimisha siku ya msaada wa kisheria ambayo kwa msingi asilimia kubwa ilikuwa inazungumzia masuala ya ukatili kwa jumla, na kauli mbiu yake ilikuwa inazungumzia habari ya mirathi, kwa maana ya kuwasaidia wanawake, na hasa wanawake wanapoathirika moja kwa moja wanaathirika na watoto.
Tunapoadhimisha siku ya leo yenye kauli mbiu ya isemayo tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi, niseme tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika miaka hii zaidi ya 20 sisi kama shirika la Kivulini. Leo hawa ni wawakilishi wa wanaharakati wapatao 2000. Hawa tumewajengea uwezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ngazi ya jamii, wanatoa elimu nyumba kwa nyumba kupitia vikundi kwenda mashuleni na wanatoa msaada wa kisheria bure. Lakini pia tumeshirikiana na madawati ya jinsia. Kwa mpaka sasa tunafanya kazi katika mikoa 6 ya kanda ya Ziwa. Changamoto kubwa iliyopo sasa hivi baada ya mafanikio ya utoaji wa taarifa ambayo ni kielelezo sasa cha uelewa katika madawati ya jinsia, kama tulivyoona swala la ufanikishaji mashauri haya bado lina changamoto. Lakini nitoe wito kwa wazazi, wanajamii na viongozi wote, Tanzania bila ukatili inawezekana, na ukatili ni kinyume cha sheria na kikwazo cha maendeleo. Hakuna kaya itakayoweza kuwa na maendeleo kama kuna migogoro. Bado tuna wimbi la bodaboda ambao tuwaombe wenzetu wa jeshi la polisi kupitia siku 16 hii, mwaka huu tutafanya shughuli zifuatazo, mgeni rasmi. Ya kwanza, tutafanya makongamano katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza na waendesha bodaboda. Kwa sababu, kwa nini? Kwanza, wengi wanajifundisha wenyewe na ndio wanaobeba idadi kubwa ya wanawake, usalama wao na wanafunzi uwe makini. Lakini tuna changamoto ya mimba kwa wanafunzi na tuna ujumbe mahususi bodaboda, kama unapenda sketi ya shule kashone helmet, waache watoto wasome. Lakini tutafanya makongamano Na polisi wa kiume na polisi wa kike na wenza wao. Hawa wenzetu nao kwenye miji yao wana changamoto. Kwa kushirikiana jeshi la polisi safari hii, wao wamependa kuambia wenzao PT, panda twende. Safari hii kwenye siku 16 hizi nao tunasema tutapanda twende kwenye makongamano maalum yatakayoshirikisha jeshi wa polisi wa kiume na wa kike.
Serikali au ni mifumo tu ya kiserikali, labda jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama ndio vinawajibika. Hapana, kila mwananchi hapo ulipo, uwe ni mtoto, ukiona kuna unyanyasaji toa taarifa. Uwe ni mama, kama kuna kesi ya unyanyasaji toa taarifa, ili zoezi hilo au jaribio hilo lisifanikiwe kwa mtu yoyote kunyanyaswa. Lakini kama ambavyo ilitajwa kwenye jamii yetu, tuna kesi nyingi sana za udhalilishaji watoto. Kwa bahati mbaya, na naomba nilikemee sana swala hili na nitoe maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama, inapotokea kesi ya binti kupewa mimba, inapotokea kesi ya mtoto kubakwa au kulawitiwa, tusiwe na muhali na mtu yoyote. Na mimi nasema tushuke na nguvu zote katika hilo RPC. Tusipige hesabu ni nguvu gani itumike. Huyo mtu ashughulikiwe, hata ikibidi apotee. Haiwezekani tuwe tunapiga hesabu. Mtu anaharibu maisha ya jamii, anaharibu maisha ya watoto ambao ndio taifa la leo na kesho. Alafu katika kumshughulikia tunakuwa kama tunapiga hesabu hivi, tunaweka kipimo. Kwani alimshirikisha nani katika uovu anaotaka kufanya? Lazima nguvu itumike ya kutosha ili iwe fundisho, tabia hii iishe. Si swala linalokubalika, ni lazima tusimamie. Na hili jambo kwenye jamii yetu sasa linazidi, tunapambana nalo. Kivulini wametusaidia sana na wadau wengine, lakini bado inaonekana ni swala sugu. Lazima tukae tuliwekee mkakati sasa. Na mimi nasema katika hili, sijui kama lugha ninayotumia ni mwafaka sana, inawezekana nakosea, lakini mimi nasema lazima watu hao watu washukie kwa nguvu za kutosha, ili nao wahisi maumivu ya uharibifu wanaofanya. Tusiwaachie.